Contestants for by-elections in Bungoma and Bomachoge-Borabu were kept busy this weekend ahead of the final rallies scheduled for Tuesday. Cord leader Raila Odinga was in Bomachoge-borabu to lead campaigns for ODM's Peter Kimori as New Ford Kenya's Musikari Kombo, Ford Kenya's Moses Wetangula and independent candidate David Makali traded accusations in Bungoma. Here are the details.
The battle for the parliamentary seat for Bomachoge-Borabu constituency ends this week, but those in the race are not taking chances with the unpredictable region, which has sprung surprises for candidates before. The Cord team was covering ground from Kenyenya Catholic Church and inwards into the constituency.
Sasa mimi nataka mpige yeye, si hata yeye peke yake, muniangalie mimi vile vile Raila, muniangalie mimi, manake wale watasema oh, Raila ameshindwa, kama Kimori ameanguka. Sasa mimi nataka kuona nyinyi watu wa Kenyenya mtaniaibisha mimi.
Mchukue mulete kiongozi ambaye atawawakilisha kwa njia ya haki na ukweli.
Unajua ile serikali ya Grand Coalition ilikuwa mazoezi kwa Raila, lakini kwa sasa bado ya Mungu hatujui. Wengine wanafikiria ni 2017, lakini ya Mungu yakawa. Hii mazoezi tunafanya pengine inaweza kuwa hata 2014, kwa sababu kuna mambo kule, kuna Bensouda kule.
The country is also waiting for the showdown in the Bungoma senatorial race, pitting Musikari Kombo of New Ford Kenya against Moses Wetangula of Ford Kenya, independent candidate David Makali, and Labour Party's Bifwoli Wakoli. Wetangula and Makali this weekend dismissed the campaign strategy for Kombo's team, which they claim seeks to present Kombo as Bungoma's only hope for goodies from the government.
Kutoka nilipoenda kotini kutafuta baiskeli yangu, na katika Bungoma security ikawa mbaya. Mbo tukomboe kaunti yetu, tuwe na security ya kutosha.
Mwingine ameanza kupiga hiyo porojo ya kusema nichague niende Senate ndio uongozi wa nchi wa president utakuwa umekaribia nyumbani kwa Waluhya. Sisi tunataka kupigia na kuchagua mtu awe senator ambaye atashughulikia matatizo ya kaunti yetu, vijana wetu waende shule, vijana wetu wapate kazi, ili pia wanufaike na watembee kiheshima.
Hii ni kura ya mabishano kati ya Jubilee na vibaraka wake na CORD na viongozi wake. Na munajua wale ambao tunapingana vile wanatembea na kutupa matusi kila mahali. Mimi nimewaambia, mimi ni mja Mungu.
Wetangula's team is uneasy about the venue for the final rallies scheduled for Tuesday, with claims that their rivals in the New Ford Kenya party were fighting to take over the venue for their own final rally on the very same day. The Posta Grounds in Bungoma town is a large venue used by parties, mostly to stage a show of numbers before an election. Notino KTN Weekend Prime.